Nyoka ni miongoni mwa viumbe watambaao na wanaotajwa kuwa na damu baridi na ngozi yenye magamba. Sidhani kama kuna yoyote ambaye hajawahi kusikia ama kumwona nyoka katika mazingira mbalimbali. Ni kawaida kabisa kukutana na nyoka hasa katika mazingira ambayo yamejificha, na wakati mwingine wanaweza kujitokeza hata katika mazingira ya wazi kabisa. Inaelezwa kuwa nyoka wote ni wala nyama na viumbe wengine mbalimbali, na hutumia sumu kuwapata viumbe wa kula, licha ya kuwa nyoka walio wengi hawana sumu, hivyo hupambana kwa kunasa wadudu ama ndege kwa kutumia miili yao ama kwa mdomo. Inaaminika zipo aina zaidi ya 3000 za nyoka kote duniani. Wengi tunafahamu juu ya shughuli za kibinadamu katika maeneo mbalimbali ambazo zimekuwa mara nyingi zikiharibu mazingira. Wataalamu wa viumbe hai wanasema kuwa uharibifu wa mazingira umekuwa changamoto kubwa kwa viumbe hawa, hivyo ni ngumu sana kuamini ni aina ngapi za nyoka zitaendelea kuwepo katika siku zijazo. Licha kuwa nyoka wamekuwa miongoni mwa viumbe hatari zaidi duniani kutokana na madhara ambayo wanaweza kusababisha pindi wanapomuuma binadamu, imekuwa ngumu sana kwa watu kuvutiwa na viumbe hawa. Kuna ule usemi wa Kiswahili unasema kuwa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini hapa sidhani kama ni mnyonge tena. Na kufahamisha nyoka 10 wenye kuvutia zaidi duniani, si tu wanashangaza bali wanastajabisha na rangi zao za kipekee. Namba 10 ni Green Tree Python. Hawa ni aina ya nyoka ambao wanapatikana zaidi mataifa ya New Guinea pamoja na Australia. Hebu jionee wanavyoonekana. Unaambiwa nyoka hawa wanaweza kukua hadi kufikia urefu wa futi 6. Tofauti na nyoka wengine ambao wanaishi katika vichaka na miamba, nyoka hawa wana makazi mbalimbali ikiwemo katika misitu, visiki vidogo vidogo, lakini zaidi sana katika miti, na ndiyo maana wanafahamika kama Green Tree Python. Wadau wa utalii wanaamini kuwa hakuna mtu yeyote anayeweza kukataa kuwa nyoka hawa ni wazuri na wenye kuvutia kabisa. Hili kwako limekaaje? Ni kweli wanavutia na kupendeza kutokana na rangi zao? Namba 9, huyu anafahamika kama Blizzard Corn Snake. Hawa ni nyoka wa kipekee wanaopatikana duniani. Nyoka hawa wanapatikana Amerika ya Kaskazini, na upekee mkubwa walionao ni kuwa miili yao ni meupe. Uzuri wa nje unaendana na uzuri wa ndani. Inaelezwa kuwa nyoka hawa hawana madhara yoyote kwa binadamu, na wapo baadhi ya watu wanaofuga na kuishi nao majumbani mwao, yaani kama unavyoona paka vile nyumbani. Kutokana na uhitaji wa nyoka hawa na baadhi ya watu majumbani mwao, watu wameutumia kama fursa bwana. www.backwaterreptiles.com ni miongoni mwa mtandao mkubwa duniani wa kuuza aina mbalimbali za nyoka hawa. Katika website hii, nyoka mmoja bei yake inafikia dola za Kimarekani 99.99 ambazo ni sawa na zaidi ya 220,000 hivi za Kitanzania. Kibongobongo sasa, sijui ni nani ambaye anaweza kununua na kuishi na nyoka wa aina hii. Nafasi ya 8 ni nyoka anayefahamika kama Blood Red Corn Snake. Nyoka hawa wanapatikana Amerika ya Kaskazini na wanapendelea zaidi kuishi katika maeneo ya wazi ya misitu na kwenye majumba yaliyotelekezwa ama mashamba. Ukiwatazama nyoka hawa wana rangi ya kipekee kabisa ya brown inayokaribia kuwa nyekundu na macho meusi. Nafasi ya 7, huyu ni Albino Ball Python. Hawa ni nyoka ambao asili yake ni kutoka Afrika Magharibi na ndio nyoka wanaoshikilia namba 1 kama nyoka wa kufugwa katika soko la wanyama wa nyumbani. Inaelezwa kuwa nyoka hawa wanaweza kukua hadi urefu wa futi 6 na miili yao ina rangi ya njano inayoangaza na wana macho mekundu ya kuvutia. Indigo Easter Rat Snake, hawa wanashikilia nafasi ya 6 kati ya nyoka wenye rangi nzuri na zenye kuvutia zaidi duniani. Inaelezwa kuwa nyoka hawa ni wepesi na wanaishi katika fukwe zilizo tambarare. Aina hii ya nyoka inapatikana zaidi katika jimbo la Florida nchini Marekani na Georgia Mashariki, na inaelezwa kuwa nyoka hawa wanaweza kukua hadi kufikia urefu wa futi 8. Namba 5 ni nyoka aina ya Leucistic Texas Rat Snake. Hawa ni nyoka wa kipekee kabisa wenye rangi ya nyeupe ambao mara ya kwanza kabisa waligundulika katika jimbo la Texas huko nchini Marekani. Unaambiwa nyoka hawa ni sharp sana, yaani anaweza kufanya tukio kwa muda mfupi na wanaweza kukua hadi kufikia urefu wa futi 6. Nafasi ya 4 ni nyoka aina ya Black Spitting Cobra. Nyoka hawa wanapatikana zaidi katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara na wana uwezo wa kukua hadi kufikia urefu wa futi 7.2. Hawa ni nyoka wenye sumu na inaelezwa kuwa pale ambapo wamekutana na tishio hurusha sumu yake kutoka katika meno yao.
Kama ambavyo unaweza kuona, ukitazama miili yao ni rangi nyeusi na nyeupe ndio inaonekana, huku nyeusi ikiwa imechukua nafasi kubwa zaidi. Nafasi ya tatu ni nyoka wanaofahamika kama the Blue Racer Snake. Nyoka hawa ni miongoni mwa nyoka walio sharp zaidi. Anaweza kukimbia kwa haraka na kuishi katika mazingira mbalimbali ikiwemo vichaka vidogo vidogo, maeneo ya maziwa pamoja na vichaka vilivyo eneo la tambarare. Nyoka hawa wanapatikana zaidi katika sehemu za kusini mwa peninsula. Namba 2 hapa ni nyoka aina ya Oriental Whip. Inaweza kuwa nyoka hawa ni nyoka wenye sumu kali na wana jino kubwa lililoko katika sehemu ya mwisho ya taya zao, ambapo huwasaidia kutoa na kuhifadhi sumu. Unaambiwa kuwa nyoka hawa wanapendelea zaidi kuishi katika maeneo yenye vichaka, katika makazi ya watu na maeneo ya kijijini, hasa katika maeneo yenye shughuli za kilimo. Nyoka wanaoshikilia nafasi ya kwanza kuwa na rangi nzuri na kutajwa kama nyoka wanaovutia zaidi duniani ni nyoka wafahamikao kama Red-Headed Krait. Nyoka hawa wanatajwa kuwa na sumu kali na hatari zaidi na hupendelea zaidi kuishi katika milima pamoja na maeneo ya tambarare. Inaelezwa kuwa nyoka hawa wanapatikana zaidi katika maeneo ya kusini mwa taifa la Thailand. Red-Headed Krait wanaweza kukua hadi kufikia urefu wa futi 6.9. Hawa ndio namba 1 katika listi ya nyoka wenye kuvutia zaidi duniani. Uzuri wake unaonekana zaidi katika rangi ya ngozi yake inaonekana kama vile imepambwa. Hata hivyo, licha ya kuwa wanashikilia nafasi ya kwanza katika top 10 ya nyoka wazuri na wenye kuvutia zaidi duniani, lakini hawa wana sumu. Ukijichanganya tu, ama hakika maji utaita mma. Swali kwako mdau na mfuatiliaji wa makala haya. Licha ya kuwa wengi hawapendi nyoka, lakini katika listi hii ni nyoka gani aliyekuvutia kutokana na mwonekano wake? Usiache kuniandikia hapo chini katika upande wa comment, lakini pia usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yani notification button, ili uwe wa kwanza unayepokea taarifa kila ninapoweka video mpya.